السماء والأرض إن نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrar bismillahir rahmanir rahim. Fasalli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudih lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lam wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Allahumma hdina binurika ilaik. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina sa'aw fi ayatina mu'jizin ulaika lahum 'adhabun min rijzin alimin. Wa yaral ladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqqu wa yahdi ila siratil azizil hamid. Wa qala alladhina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idha muzziqtum kulla mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna balil ladhina la yu'minuna bil akhirati fil adhabi wad dhalalil ba'id. Afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum minas samai wal ard in nasha nakhsif bihimul ard aw nusqit alayhim kisafan minas sama inna fi dhalika laayatan likulli abidin munibin. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia leo tunaweza tukasogea kidogo mpaka hapa. Tukiendelea na sura yetu Suratu Saba, tunaondokea aya ya 5 leo, pale Mwenyezi Mungu aliposema walladhina sa'au fi ayatina, na wale ambao wamehangaika kujitahidi kuzipinga dalili zetu, muujizina, hali ya kujiona kwamba watatushinda, muajizina, Hali ya kuona na kujiona kwamba wao watatushinda. Ulaika lahum adhabun min rijzin alimi, hao wana adhabu mbaya iumizayo. Wayara alladhina, lakini wanaona wale ambao utul ilma, waliopewa elimu huko nyuma na ambao unao sasa, alladhi unzila ilaika min rabbika, kuyaona haya ambayo umeteremshiwa kutoka kwa Bwana wako mlezi, huwa alhaq, wanayaona kwamba hayo ni haq. Wayahdi ila siratil azizil hamid, na yanaongoza kwenye njia ya mshindi mwenye kusifika mno. Leo tunaanzia hapo Walladhina sa'au fi ayatina, hii ni maneno, ni jumlatun musta'nafa, ni jumla yenye kuanzwa upya kwa watu wenye kujua kanuni za lugha ya Kiarabu. Haiunganishwi na nyuma, haijumlishwi, yani haiutufishwi na ile jumla ya nyuma. Anaelezea hali namna ilivyo ya wale watu wapinzani siku zote kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kutokana na juhudi zao na mipango waliokuwa nayo na mikakati sanifu madhubuti waliojipangia, kiasi wanaojiona kwamba iko siku watashinda na watafanikiwa upinzani wao. Wanajiona hivyo wao, lakini hawajui kwamba kushindwa ni kwao, hakuna kitakachofanyika hapa ulimwenguni, na wao akhera watakuwa na adhabu mbaya sana, na sio mbaya tu, adhabu yenye kuwatia uchungu, alimu. Tuzungumze kidogo hapo, alafu turudi neno kwa neno. Kawaida ya wale ambao wanapingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ndio maana Mwenyezi Mungu ametumia neno walladhina sa'au. Walladhina inatokana sa'a yas'a sa'yan, inna sa'yakum la shatta. Alichokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, kwanza kutupa picha sisi tuelewe kwamba wenzetu wanaopingana na mambo haya wapo katika sa'i ya hali ya juu sana, wapo katika juhudi na jitihada iliyopangika kwa mikakati, sekunde baada ya sekunde, dakika baada ya dakika, kwa kila saa, kila siku, kila mwaka, wako katika hali hiyo. Yani hakuna wakati isipokuwa watakuja na mikakati mipya yenye kusudio la kuiangusha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama inavyosema Qur'ani katika sehemu nyingi, yuriduna liyutfi'u nura Allah, wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Zote hizo ndo sa'i. Kama nyie mmekaa hamjajipanga na hamna mikakati madhubuti, basi kaeni mkijua nyuma ya pazia wenzenu wapo katika sa'i ya hali ya juu, na wanajua kwamba iko siku muajizuna, watashinda tu. Tumsalini Mtume Muhammad. Na ndio hali hii mnayoiona Kila uchao, kila sekunde inaletwa fikra mpya ambayo ukiitizama ndani yake ni kupingana na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka hayo yaishi ulimwenguni. Chukua hata hii hadithu saa. Hadithu saa sasa hivi ni kupatikana ndoa za namna 3 mpaka 4. Ndoa ya mwanamke kwa mwanamme kama kawaida hawaipingi, hawaipingi, wanaikubali, hawana haja ya kuipinga. Ndoa ya mwanamke kwa hawaipingi, lakini wanataka vile vile ipatikane ndoa ya mwanamme kwa mwanamme na ndoa ya mwanamke kwa mwanamke, na mtu awe na uhuru akitaka kujisikia mwanamme hata kama yeye ni mwanamke haya, akitaka kujisikia mwanamke hata kama yeye mwenyewe mwanamme sawa. Ukiitizama unaweza kuona kama ni jambo limezuka sasa. La, walladhina sa'au fi ayatina. Mmenielewa vizuri? Mungu kasema zamani, na itakuja nyingine zaidi ya hiyo. Kila siku anakuja na fikara mpya au fikra mpya, lakini lengo la fikra kama hizo ni kuhakikisha ile hidaya aliyotuletea Allahu Subhanahu wa Ta'ala inapingika. Ndio mifumo mbalimbali ukiitizama sasa hivi inaletwa. Leo kamari nini ni kitu cha kawaida tu. Hata ikifikia pale ukimwambia mtu kubeti ni haramu, anakuona haramu wewe. Imeingia kubeti katika kila kiwanja, mpaka msikitini, mpaka maimamu wanabeti, maamuma wanabeti, makatibu wa misikiti wanabeti, wenyekiti wa misikiti. Unaweza kuona inawezekanaje? Unabeti tu katika namna nyingi umepatiwa. Hata dawa ya mswaki sasa hivi ukinunua ndani kuna beti. Kibiriti utaona kuna karatasi inakutaka ubeti, wenyewe wanaita draw. Tena wanakuambia maneno mazuri, umechaguliwa bwana Julio Jamhuri kuingia katika draw yenye mapesa mengi. Kibiriti umekinunua shilingi 1, lakini unahadithiwa mle katika shilingi 1 utapata milioni 10. Simu zenu hizo zote zina beti na mambo mengi. Sasa imekuwa ndo entertainment. Ukilitizama ni jambo dogo, lakini wao lengo la kuleta kubeti kule ni kuhakikisha kupingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wote wanakula riba, kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea hilo, mkaribishe huku mbele bwana mkubwa, mlete huku mbele kabisa, egemea. Nimekuona baba, njoo uegemee huku. Mlete bwana, mlete. Njoo bwana uegemee upate raha zako. Ehe. Anzilu nasa manazila, watu wateremsheni sehemu zao. Njoo bwana uegemee huku, wala usiwe na wasiwasi. Karibu. Karibu bwana, ili nione raha ukae hapa bwana, kulia kwangu hapa. Umeona hata jambo kama hili tunaolifanya sasa eh? Kaa baba. Hapa kuna simu inaita hapa, yangu ya nani? Mimi yangu nimezima. Tulikuwa mfano gani? Riba. Watu wote sasa hivi wanakula riba, tena kiepesi kabisa. Inatafutiwa maneno ya kizungu, ikibadilishwa neno basi, kama inaitwa interest, Inaitwa ukisikia amesema interest mwenyewe unaona raha. Ndio maneno yale yale tu, sawa sawa na wale watu wawili waliokuwa wanagombana mpaka wakatoana madamu, wanagombana maneno tu. Mmoja anasema paka kanywa mchuzi, mwingine akasema wewe usinibabaishe bwana, mchuzi kanywa paka. Wakapigana, paka kanywa mchuzi, mwingine akasema mchuzi, wakapigana wakaua. Ndio hiyo hiyo tu, tunabadilishiwa badilishiwa maneno. Sasa hivi ukisikia neno starehe, sio starehe kama ile waliokuwa nayo wazee wetu, ujue hayo ndo madhambi, ujue ndo nini. Akaambia mtu, niache bwana, mwenyewe niko katika starehe zangu, ujue yupo katika maasi yake. Wakati starehe ni neno linatokana na neno la Kiarabu rahatun, nini? Mapumziko, tarwihul qulub, ndio maana yake raha ni kupumzika, kuona raha. Likatolewa likatoka katika hiyo wizanu wa thulathiyu likapelekwa katika sudasiyun kwa kuongezewa hamza na sini na te katika wizani wa istafala. Kwa hiyo ikaja istaraha yastarihu istiraha, Waswahili wakachukua hapo hapo ikaitwa starehe. Tumeelewana vizuri eh? Mpatikiwa na sini ya talab au sini ya taaqidi au. Kwa hiyo sasa hivi ukisema bwana niache nipo katika starehe zangu, ujue huyo yupo katika maasi yake. Kwa hiyo tunabadilishiwa badilishiwa misamiati na sisi inatuchukua. Riba haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bora mtu kutembea na mama yake mzazi kuliko kula riba. Mnasikia, mnafikia hadithi sahihi, haina matata, haina matata. Yani mabaya na adhabu na machungu atakayoyapata mwenye kula. Mmenielewa vizuri eh? Basi bora mtu atembee na bi mkubwa wake, mama yake mzazi. Lakini limetengenezwa wala mtu haoni tabu. Mikopo tunayopeana humu Uswahilini yote na riba yote. Bwana, nina shida, nataka unikopeshe 1000, ambia 1000 kwa 500, tena mpaka tarehe fulani uniletee 1500. Usipoleta 1500 kwa tarehe hiyo tulioahidiana, inazidi hiyo, haramu. Umeelewa? Lakini imeingizwa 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 imeingizwa, watu wote tunakula riba, hatuwezi kubariki. Najaribu kutoa mifano ya kuonyesha juhudi za watu wanaopingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchafua ile mipango madhubuti ya maongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanapingana pingana, kila kitu kinakuja kitu. Leo ukizungumzia masala hata ya hizi ndoa zetu, hizo hizo ndoa hizo, mmekamatwa pia mpaka mmeambiwa umri wa kuolewa mtoto wa kike aolewe umri gani. Chini ya hapo unafungwa. Leo mtoto wa aliozaliwa kabla ya wazee wake kuolewa, kuoana, mtoto tunaitwa mtoto wa offside. Watu wa mipira mnajua mtoto wa kuvizia yule. Leo sheria inakutakeni kinyume na inavyotaka sheria ya Mwenyezi Mungu. Mtoto yule hatakiwi arithi, mtoto yule hatakiwi asimamiwe ndoa yake kama ni wa kike na baba yake huyo alopiga offside. Imam Shafi anasema wa man zana lam yamtani minaz-zina an yankiha al-untha allati biha zana au ummaha au bintaha hatta allati min ma'iha minaz-zina biha uti. Allah Allah Allah. Wa man zana lam yamtani minaz-zina an yankiha al-untha allati biha zana.
Au ummaha au bintaha hatta allati min maiha min zina biha uti. Tumefundishwa na kina Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu awarehemu. Anasema yoyote mwenye kuzini, wa manzana, na aliozini, lam yamtani min zina, zina hii haimzuii anyankiha al-untha allati biha zana, kumuoa yule mwanamke aliozini naye, au ummaha, au mama wa mwanamke aliozini naye, au bintaha, au binti wa mwanamke aliozini naye, hata allati min maiha min zina biha ut, hata yule ambaye kwamba kamzaa yeye mwenyewe kutokana na zina. Unayajua hayo, lakini leo unakuja sheria inasimamia kinyume na hivyo. Hiyo ndio sa'i. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walladhina sa'au, wale ambao wanahangaika usiku na mchana, Na wale ambao wanahangaika. Sawa, hiyo simu inaita iko wapi hapa? Walladhina sa'au fi ayatina, ama wale ambao wamehangaika na wanaendelea kuhangaika fi ayatina, hiyo fa dharfiyatun talsiqiyya, yani katika kupambana na kuzipinga dalili na mafundisho yetu, muajizina, hali ya kujiona kwamba watatushinda. Mungu anasema pamoja na juhudi zao hizo, ulaika, watu hao, wewe Muhammad fahamu, lahum adhabun, wana adhabu min rijzin alimin, mbaya iumizayo. Umeona, min rijzin alafu alimun, sawa eh? Kuna alimin kiraa na alimun kwa watu wa lugha wanajua. Ilmradi maneno yangu litakutanguliza hayo leo, tusikae tukajiachia. Yani wewe hapo ulipo ni dili, yani wewe hapo ulipo ni mwenzio amekaa hivi kasoma sana, ukitokea tu anajua mimi nitapata hela vipi hapa, lakini azipate hela hizo isipokuwa aje na mipango ya kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala. Aya, analeta jumla nyingine, jumlatun musta'nafa, wa yara alladhina utul ilma, hichi kipengele kingine. Na siku zote wanaona wale ambao wamepewa elimu kabla yako ya vitabu, ewe Muhammad, lakini na wale waliokuwa miongoni mwako, ili mradi tu wamepewa elimu. Alladhi unzila ilaika min rabbika, kuyaona haya ambayo umeteremshiwa wewe kutoka kwa Mola wako, ambayo ni Qur'ani. Ona huwa alhaqu, ni kweli. Wayahdi ila siratil azizil hamide, na inaongoza katika njia iliyonyooka ya mshindi mwenye kusifiwa. Hapa Mwenyezi Mungu anaeleza vitu vingine. Anasema kawaida ya ilmu, kawaida ya haimfichi mtu ukweli, abaki yeye tu kuikubali au kuikataa. Ndio hali yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Elimu ina desturi hiyo, ukiifuata na ukaisoma itakwambia baina ya haki na batili, itakwambia baina ya cheupe na cheusi, itakutofautishia kirefu na kifupi, lakini haitokunyima tofauti ya unene na wembamba, jana na leo. Ilmu ina kawaida hiyo, ndio maana tunaambiwa tusome. Tizama kipengele kinachokuja. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba wasomi hata kama wataipinga Qur'ani, lakini wanajua kwamba Qur'ani ni haki. Mmenielewa vizuri? Atabaki tu kwamba sitaki. Na ilmu haimlazimishi mtu, ilmu haimlazimishi mtu, we soma tu Na ndio maana Mtume Muhammad hakusifiwa moja kwa moja kwa elimu katika Qur'an.
Alisifiwa kwa kitu kingine kabisa. Upande wa ilmu aliambiwa waqul rabbi zidni ilma, Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika elimu isipokuwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo ilmu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa nayo, kasifiwa na kitu kingine ambacho mtu akiwa nacho hicho ndicho kitaweza kudhibiti elimu yake, nacho ni tabia njema. Wa innaka la ala khuluqin adhimin, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Tabia ndio inayoweza ikamzuia mtu ikamuongoza akaweza kuitumia vyema elimu yake. Lakini ukikosa tabia njema, kwa mfano tu ukawa una ubinafsi. Nini hivi ubinafsi tunaujua, Ule umimi, ile tabia ya kwamba ukenda ukalikuta kundi kubwa la watu kama hivi limekaa na linafanya jambo kama hili, umimi ukakupelekea kwamba hawa wote wapuuzi, hawana wafanyacho. Tabia mbaya hiyo, tabia. Na watu wako hivyo, wana ubinafsi. Na akataka sote tulokaa hapa sisi atutumie kwa ubinafsi, tabia mbaya hiyo. Nitakupeni mfano. Watu wamesoma sana katika zama tulizokuwa nazo hivi sasa, tawafaku ilmiyan, yani wamepanda juu katika daraja za kielimu sana, lakini wamekosa tabia njema. Kwa kukosa kwao tabia njema na kusoma sana, imepelekea zile elimu zao badala ya kuwa ni msaada kwa wasiokuwa nazo, imekuwa elimu zao sasa ni silaha za kuwapigia wasiokuwa na ilmu. Sijui inaeleweka? Nyinyi nyote mwajua kwamba sasa hivi ulimwengu tunaoishi nao wa science na teknolojia, mtu anao uwezo kwa ilmu aliyoisoma kutengeneza mdudu anaitwa virus kwa ajili ya kuua watu. Au hamjui? Yule anamtengeneza anaitwa nani? Kirusi. Yule anamtengeneza kirusi mjinga. Ni elimu ile. Amesoma laboratory, kasoma vizuri sana mpaka anaweza kumtengeneza mdudu huyo, anamjua yeye tu, na sumu ya kumuua mdudu yule anayo yeye tu, kisha anamwachia yule mdudu auwe watu wengi sana, ili auze ile dawa aliyotengeneza kwa ajili ya mdudu yule apate pesa. Ubinafsi unaopatikana kwa kukosa tabia njema, elimu ikachukua nafasi ya kutembea. Hivi mfano huu mmeufahamu vizuri? Ni nini ile? Ni elimu inayokwenda chuku chuku pasi na ilmu, pasi na tabia. Elimu ndio inayotengeneza nyundo, ilmu ndio inayotengeneza kisu, ilmu ndio inayotengeneza bomu, ilmu ndio inayotengeneza sumu. Hivi vitu vyote hivi kama havina tabia njema, sumu itadhuru watu, kisu kitachinja watu, bomu litaangamiza watu. Lakini kama mtu anayo tabia njema, badala ya kutumia kisu kumchinja mtu, sawa sawa, atatumia kisu kuchinja ng'ombe ili watu wale. Msalie Mtume Muhammad. Mnanielewa vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu hakumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ala al-itlaqi juu ya ilmu, japokuwa umma huu ni ummatul ilm, wenyewe wanaita ummatu iqra. Aya ya kwanza kabisa kuja kwetu sisi ni nini? Iqra. Lakini iqra vipi? Mutlaqan ala al-itlaq, kalla wa hasha. Iqra bismi rabbik. Bismi rabbika ndio khuluqun hasan. Msalim Mtume Muhammad. Soma lakini kwa ajili ya Allah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka mbele za watu akasema, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq. Innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq. Msipate tabu mkawa hamjui mimi nimekuja ulimwenguni kwa ajili gani. Mimi nimetumwa kufundisha maadili, kufundisha tabia njema.
Hata ukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia funga, ukiitizama funga ndani yake kuna makarimul akhlaq. Anakwambia swali, ukiitizama swala ndani yake kuna makarimul akhlaq. Anakwambia hiji, ukiitizama vizuri hija utakuta ndani yake na nini? Makarimul akhlaq. Kila alichokifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume alikwenda mpaka masokoni. Alikwenda wapi? Alikwenda siku moja sokoni, katika kutembea tembea akamkuta mtu mmoja anauza cha kuuza, kama ni mchele au mtama au ambacho kinapimwa kwa pishi, lile kopo la zamani la kupimia kabla ya vilo na mawe haya ya sasa. Akamuuliza bei gani? Akasema kiasi kadhaa. Sallallahu alaihi wasallam akatia mkono katika lile pishi mpaka chini huko, kutoa akakuta kuna ubichi ubichi. Akamuuliza ma hadha, ni kitu gani hiki? Akasema qad asabahu albalalu ya Rasulullah, bahati mbaya umepata ubichi ubichi kidogo. Akamwambia kwa nini usiweke juu ili mnunuzi ajue? Kwa nini umeweka chini? Akamwambia man ghashana falaisa, mwenye tabia mbaya hii sio katika sisi. Leo hii hata ukienda kununua pakacha la miogo unakutana na mambo hayo, miogo juu chini miti. Juzi imeruka hapa clip, mtu analia ndani ya Ramadhani, kapigwa, kauziwa magogo, hajui nijengee haya au nikapikie. Miogo yenyewe mitano tu. Watu wananunua machungwa juu chini vumbi, basi hapo kwenye mkaa hapo. Ukiangalia yote ni mahesabu ya kielimu. Elimu ndio inampelekea mtu, nikimfanya hivi nampata. Tunarudi huko ilmu. Mungu anasema wayara alladhina utul ilma, na wanaona wale ambao wana ilmu, wamepewa elimu. Mafungu mawili, waliopewa ilmu kabla na waliopewa ilmu katika zama hizi hizi za Mtume Muhammad. Umetajwa baadhi ya watu wakina Abdullah bin Ubay bin Saluli, wakina wengine wengi. Wanaona hawa alladhi unzila ilaika, haya uliopewa wewe na kuteremshiwa kutoka kwa Mola wako, huwa alhaq, wanakubali kabisa kwamba ni nini? Ni haki. Wayahdi ila sirat alaziz alhamid, na yanaongoza katika njia nyoofu ya mshindi Mwenyezi Mungu mwenye kusifiwa sana. Hilo hawana shaka nalo, wanajua kabisa, wanabaki kufuata mpaka hawa wa sasa. Na ndio maana unaona wanatokea mara moja moja wanasema. Juzi nimemwona mtu mmoja anasema sio mchezo wa Waislamu, wanadua mpaka kuingilia chooni, shetani ataingia saa ngapi? Sisi wenyewe tu hatuzitumii hizo dua. Hivi nani anakumbuka na somo hii kuingia chooni na dua na kutoka na dua? Tukumbukeni yale ndo mambo yetu jamani. Hamna kuingia chooni bila dua, na pia huwezi kutoka chooni bila dua, huwezi kuvaa kofia au nguo zako bila dua, huwezi kulala bila dua, huwezi kuamka bila dua, dhikri zile, huwezi kula, huwezi kunywa, yani kila kitu wewe. Na wenyewe wanajua hayo kwamba kama ingekuwa dini hii mpoto mpoto, dini zuga, haya mambo yasingekuwepo. Mpaka ukitaka kufanya ile jambo letu lile, dua vile vile unaruhusiwa useme maneno yako yale, sema maneno yote unataka, I love you honey, unasikia sana miss you nini, lakini kabla ya jambo lile kuna maneno sema. Umeelewa bana? Usirukie tu kama baskeli ya zamani. Maneno maneno sema. Unaanzaje? Nani anasemaga? Maana pagumu pale kukumbuka. Kuna maneno unasema Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Tunaanza jambo letu kwa jina la Allah, kisha Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, ndio maana yake Allahumma munada hudhifa anhu ya unida Wa uwidha anhu miman mushaddada. Allahumma manake ya Allah, ndio imefanyiwa mipango, imeondoshwa ile ya, badala ya ya ikaikwa mim mushaddada. Ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu wetu wa haki, jannibna shaitani, katika jambo hili tuepushe na shetani. Shetani atajiingiza hapa, hatumtaki. Na akija shetani hapa tutafanya mambo mengine hayatakiwi. Jannibna shaitani. Sisi hapa katika hili jambo letu la kuongea tuondoshe na nani? Shetani. Sawa? Wajannibi shaitana, lakini pia muepushe shetani yule ambaye kwamba utakaituruzuku kwa hii kazi tunayofanya hapa. Usimuache hivi hivi. Ukishamaliza hapo dhikri inaendelea tena. Oh, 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 oh. Mmenielewa vizuri eh? Unaita dhikri tena hapo utajua mwenyewe. Msalie Mtume Muhammad. Unakurupuka tu. Usikurupuke. Sawa eh? Basi una dhikri ya kila kitu wewe. Mpaka ya kuingia humu msikitini usiingie tu hata eti kwa sababu unakuja kufanyaje? Uswali. Jambo lako lote licha, angalia kuna dhikri kubwa ya nia. Ile nia pia ni dhikri. Innamal a'malu binniyat. Umeona hiyo bi? Labda ulete ubishi tu. Lakini hiyo bi ni baul ilsaq. Baul ilsaq. Nenda kafungue vitabu na viuzwi ghali, vitabu vyetu bei rahisi tu. Baul mulasaqa ukitaka unaiita hivyo. Innamal a'malu bi, yani kila tendo likutanishe na nia. Yani pale ile jambo unalianzisha tia nia pale, ndio baul mulasaqa, baul ilsaq. Sio umenuia huko kisha ukija huku hapa unataka kuanza hapa, tia nia, kwa sababu huko unapotoka unaruhusiwa kufanya mambo mengine mengi, lakini wakati unalianza lile tendo, kama ni kuoga, kama kuswali, kama kusoma, tia nia pale, mulasaka. Ndio innamal a'malu bi, au wanaita baul mulabasa, baul kama ile subhana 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 rabbiyal a'la wabi. Umeona bei hiyo? Subhana rabbiyal azim wabi. Tukaikae madrasa na tusiwe na haraka, lakini unapoingia chuoni unakuja wenyewe wanakuambia uingie khalu dhihni, usiingie na maarifa uliotoka nayo huko. Yale maarifa yako yaache nje, ingia ndani kwanza usikilize. Ukitoka unaunganisha na yale yako, unaenda kuchambua nyumbani. Mmenielewa eh? Alafu utengeneze hiyo nia yenyewe. Nia iwe ni kusoma, sio nia unasoma kwa ajili ya vitu vingine. Tumeambiwa utlubu ilma bidhati ilmi, someni kwa dhati ya kule kusoma. Dhati ya kusoma nini? Bismi rabbika, bismi la bishahadati wa maariba ukhar. Isiwe unasoma kwa sababu ya kupata vyeti na vitu vingine, nisome siku moja niwe fulani. La, soma kwa ajili ya dhati ya kusoma. Iqra bismi rabbika. Sasa wale waliopewa ilmu, Mungu anasema wanajua kwamba hii Qur'ani hii sio kitabu cha ovyo ovyo, ni kitabu cha kweli, ni kitabu tena, kitabu hichi kinaongoza katika siratul azizi alhamid. Sasa pamoja na kujua kwao, inatakiwa sasa wawe na utayari wa kukufuata. Na ndio maana hata wewe hivi, kuna mtu hapa ana wasiwasi na Qur'an? Hakuna. Lakini utayari wa kuifuata ndio tuloukosa huko. Tunajua kabisa yote yaliyoandikwa katika Qur'ani Mungu aliotuteremshia ni sawa, lakini tumefeli wapi? Kuifuata. Tumeshindwa na wenzetu maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Wao walikuwa kwa khiari yao hawapendi ishuke aya nyingine ila baada ya kuanza kuitumia iliyotangulia. Kama kuna aya inawapeleka katika utendaji, wanataka waanze kutenda kwanza kile, wa practice.
Baada ya theory waingie katika practical, kisha ndio ije aya nyingine. Mwenyezi Mungu na sisi atufikishe hapo. Mwenyezi Mungu atujalie turudi walipokuwa maswahaba. Kinyume na hivyo basi Qur'ani tutakuwa nayo tu, tunajaza misafu mingi lakini hatuitumii, na namna yake inakuwa sawa sawa na zaidi mnyama punda. Mungu anasemaje? Mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah. Maskini anasema mfano wale watu ambao wamepewa Taurati, thumma lam yahmiluha, kisha hawakuitumia. Nini hiyo? Nini? Taurati ni kitabu alichopewa mtume gani? Nabii Allah Musa. Musa kapewa Taurati. Mfano wale waliopewa Taurati, thumma lam yahmiluha, kisha hawakuitumia, si hawakuibeba, mfano wao kamathali lhimari, sawa sawa na punda, yahmilu asfar. Punda ndo alivyo, anabeba zigo la vitabu lakini hajui ndani kuna nini. Hiyo ni nini? Ni Taurati. Sasa Taurati iko chini ya Qur'ani. Aloshushiwa Taurati na haitumii sawa sawa na punda. Je, aloshushiwa Qur'ani haitumie sawa sawa na nani? Mtafute mnyama mjinga zaidi kuliko punda ndio mfananishe naye, kama umejua mambo ya kiasi na balagha. Mwenyezi Mungu atuondoshe huko, tuwe na juhudi na makusudio ya kukusudia sa tujue kilichomo katika Qur'ani. Na ndio maana mara nyingi mimi huwa nasema kila tukikutana katika darasa na uradi wetu wa kila mwaka, jamani, tusomeni. Na kusoma hakuna limiti ya umri, kwamba sasa mimi umri nilokuwa nao huu basi mie kusoma naona haya tena, kusoma ni jambo la watoto. Tusome tena, tusome sana, sawa eh? Uzuri kabisa, tusome sana vizuri, tuelewe. Na Qur'ani nyepesi. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir, tumewafanyia wepesi Qur'ani hii upate kujulikana. Sawa. Hivi hapa nani asiyoweza kusoma Qur'ani? Hebu tunyosheni kidole juu, mimi nataka nimpe dawa. Kusoma tu Qur'ani, kusoma ile alif b t th mpaka ye, harfu 26, fatha, kisra, dhumma, shadda, sakinei, kusoma. Msione haya. Basi kama unaona tabu, yule ambaye anajiona Qur'ani haipati vizuri, mie nipo mie, na wala haina haja ya school fees. Njoo tupange tusomeshane Qur'ani, at least ufikie hata hii level ndogo nilokuwa nayo, maanake mie sijui sana, lakini level kama hii yangu hii uwe nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف. Huo ni utamu, huo ni raha, huo ni raha eh? Basi tutafutane angalau kiasi hichi kidogodogo cha mimi hivi nisoijua kabisa, tukae tubadilishane mawazo, tusemeni inshallah tena inshallah. Na tukipanga mpango wetu mzuri, Ndani ya miezi mitatu tu mtu anaweza kusoma mwenyewe Qur'ani bila ya kusimamiwa. Miezi mingapi? Mitatu tu, kwa utaratibu aliotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Semeni inshallah. Na kama tuko tayari baada ya mwezi wa Ramadhani tutalipanga hilo ili tupate kubadilishana uzoefu. Sawa sawa. Inshallah tutaishia hapa darasa yetu kwa leo. Kesho tutaendelea sehemu iliyobaki biidhnillahi taala, kwa sababu Ramadhani hii inakwenda mwisho na tusiwe tunakaa tunachoka sana. Ma la yudraku kullu la yutraku. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa faki ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, naqda bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurut wa aqirra bir ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram man satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurar alima sirri wa afa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wahlul anna al-mushkila. Kesho inshallah tunaweza tukawa na mgeni katika darasa yetu inshallah, tujeni tumsikilize kama tutawafikiwa. Tunaweza tukawa na mgeni kesho kutoka Mombasa, Kenya, naye si mwingine ndugu yetu Sharifu Izzuddin Ibn Alwi Jamalul Lail. Inshallah kesho amenambia akibahatika kuja leo usiku, kesho tutakuwa naye darasani hapa na uwanja tutamwachia yeye. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, ndio maneno alituachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumwamini Mungu na siku ya mwisho basi awakirimu wageni. Mgeni wetu kama huyu basi tumpe masikio yetu inshallah. Kesho tuje kwa wingi. Shukran.